Wana haki ya kuwa huru. Hilo lazima mlizingatie na mlijue, na lazima muende mbele zaidi, mjue ndani ya familia, ndani ya mahusiano, kuna watu hawaelewani kwa sababu ya vipimo tu. Kuna watu wametengana vyumba kwa sababu ya mistari miwili tu. Sio faraja kumlazimisha mtu au sifa kujitambulisha wewe unatumia ARV. Ni wewe, sio mwenzako. Rafiki yangu kampoteza mume wake juzi. Mume wake kakataa kabisa kula dawa aina yoyote ile, baada ya kugundua positive, baada ya mkewe kugundua mumewe positive. Alichomwambia mkewe, maisha yangu yamekwisha. Hataki kufanya chochote, hataki kula, hataki nini. Hatimaye amepotea, kamwacha mke na watoto, kwa sababu kuambiwa tu bwana wewe ni positive. Imemvuruga, imemnyima raha, ameshindwa kupokea ile taarifa. Hatimaye kamwacha mke wake. Mke leo ndo atakuwa baba, mke leo ndo atakuwa mama, mke leo ndo atakuwa kiongozi wa watoto wadogo walioachiwa yule. Kwa hiyo ubazazi kwa sababu ya senti fulani uwafanye wengine wote wawe uzuzu kama wewe, haiwezekani. Kwa hiyo nakualika siku ya Alhamisi, inawezekana tukapata fursa nzuri ya kufundisha na kuwaeleza wahusika tulichofanya ni nini kumfanya mtu akawa salama. Lazima tutambue, na ndio namaliza mazungumzo yangu ya leo, mtu akiwa mgonjwa si mpumbavu. Usidhani hivyo, ni bahati mbaya tu. Kama rafiki yangu alikuwa ananipa story, alikuwa na shida za kimaisha, akamwona libaba lina pesa, akaingia. Pesa ilimvuta kwa sababu alikuwa na shida. Shida ilimnyima fursa ya kujitambua na ya kumtambua, kwa sababu ilishindwa kudhibiti hisia zake, kwa sababu kila alipokuwa anashika alikuwa anahisi anashika kwenye pipa la grisi, anatreza, hana cha kufanya. Akaamua kukutana na mtu ili amsaidie shida zake, kumbe mtu yule hakuwa salama. Kwa hiyo